Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa, sasa ulize swali lake.
Mji wa Mpwapwa wenye wakazi zaidi ya 41,000 unakabiliwa na tatizo kubwa la maji ambapo baadhi ya mitambo imeharibika na mamlaka ya maji safi na salama hawana fedha ya kukarabati mitambo hiyo. Je, serikali haioni kwamba iko haja kubwa ya kusaidia ukarabati wa mitambo hiyo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Maji na Umwagiliaji na Naibu Waziri Engineer Isack Kamwela anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa jimbo la Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imefanya ukarabati wa mitambo ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mpwapwa kwa gharama ya kiasi cha shilingi milioni 24.5. Kazi zilizotekelezwa ni ununuzi na ufungaji wa mota mbili pamoja na control panel ambazo zimebadili kutoka mfumo wa starter star delta starter kwenda soft starter kwa ajili ya kuendesha mota hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilika kwa kazi hiyo mwezi Aprili mwaka 2016 kumeongeza uzalishaji wa maji kutoka asilimia 59 hadi kufika asilimia 71 na kumepunguza gharama za uendeshaji pamoja na kuondoa tatizo la kuungua mara kwa mara kwa mota za mitambo hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kufanya matengenezo ya mara kwa mara ili kuhakikisha huduma ya maji katika mji wa Mpwapwa inakuwa endelevu.
Mheshimiwa Daniel Mtuka, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami niulize swali dogo la nyongeza.
Mheshimiwa Daniel Mtuka, samahani, mwenye swali alikuwa hajauliza bado maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Ni kweli mitambo imekarabatiwa, lakini bado huduma ya maji haiwafikii wananchi wa vijiji vya Vinghawe namba 30, Mbuyuni, Vinghawe Juu, Ilolo, kwa Mshango, Mang'angu na Isingu. Kwa hiyo nilikuwa nakupa taarifa tu kwamba maji hayafiki kule. Lakini swali la pili ni kwamba kuna vijiji ambavyo hakuna uwezekano mwingine wa kupata chanzo cha maji ni kuchimba visima. Sasa naiomba serikali kwa vijiji nitakavyovitaja iwachimbie visima ili waweze kupata huduma ya maji. Kwanza Ngalamilo, Mgoma, Mzogole, Kisisi, Godegode, Mkanana, Chamanda, Lupeta, Makutupa, Nana, Simai, Isalaza, Inzomvu pamoja na Iwondo. Naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi hao wana shida kubwa sana ya maji, serikali wasaidie. Waziri, unasemaje kuhusu hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, la kwanza nadhani lilikuwa na taarifa, kwa hiyo swali liko moja tu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Lubeleje, babu yangu, greda la zamani huyu, lakini makali ni yale yale. Anafanya kazi nzuri sana kwa wananchi wa jimbo la Mpwapwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikupe taarifa tu kwamba wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Lubeleje aliondoka na waziri wangu kwenda Mpwapwa kwenda kuangalia ukarabati wa hizo starter, na sasa hivi kwa kweli Mpwapwa maji yanapatikana. Lakini kuna vijiji bado havifikiwi na hayo maji. Katika jibu langu la msingi nimesema kwamba serikali itaendelea kufanya matengenezo na nimwahidi kwenye awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya maji tutahakikisha kwamba Mpwapwa tunahakikisha vijiji vyote vinafikiwa na maji. Lakini swali hapa muhimu ilikuwa ni kuna vijiji, kwa sababu Mpwapwa ni kubwa, Kuna vijiji ambavyo bado havijapata huduma ya maji yenye mfumo, na ameomba kwamba tuchimbe visima. Mheshimiwa Naibu Spika na ndugu yangu babu yangu Lubeleje, niseme kwamba katika bajeti ya mwaka huu halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa tumetenga zaidi ya bilioni 1.58 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kipaumbele. Kwa hiyo ni kuombe ushirikiane na halmashauri yako kuhakikisha hivi vijiji basi mnafanya stadi na mnachimba visima ili mwaka wa fedha utakaofuata tuendelee kutoa hela kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinapata huduma ya maji kwa maana ya kuchimba visima, lakini ikiwa ni pamoja na kujenga mabwawa ili tuwe na uhakika wa maji katika maeneo ya Mpwapwa.
Mheshimiwa Daniel Mtuka, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika kwa kuniona. Naomba na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mkongwe ni sawa na ule wa Mpwapwa na matatizo ni makubwa, mitambo ya maji iliyopo sasa hivi imezeeka sana. Sasa hivi nakisiwa kwamba asilimia 35 tu ndo maji wananchi wa Manyoni wanapata, lakini 65 hawapati. Je, serikali inatoa kauli gani ya matumaini kwa wananchi wa Manyoni, ule mji wa Manyoni mjini, kwa sababu shida ni kubwa? Maeneo ya Sayuni, Mwanzi, Chipondoda, Mgulwang'ombe, Mwembeni, Manyoni mjini, Majengo, hali ni mbaya, kina mama wanapata shida sana. Serikali ina kauli gani kuhusu shida hii ya maji kuboreshwa mjini Manyoni? Asante.
Waheshimiwa wabunge, wakati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji akija kujibu, ni washauri tu maswali yale ni vizuri ukaenda moja kwa moja. Ukiliuliza swali hilo hilo mara mbili unamchanganya waziri, anashindwa kujibu umeuliza lipi, la kwanza au la pili. Kwa ni vizuri ukaweka swali lako vizuri ili mwishoni ndio uliweke swali ili ajue unachouliza ni nini. Ukiuliza mawili na ni swali la nyongeza unamchanganya waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, jibu swali moja kati ya hayo mawili yaliyoulizwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja ya Mheshimiwa Daniel Mtuka, mbunge wa Manyoni kama ifuatavyo. Tumeshaelekeza kwamba sasa hivi katika awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya maji tutahakikisha kwamba miundombinu ya zamani inafanyiwa utafiti na tunatoa fedha na tunakarabati hiyo ili mfumo wa maji ule uweze kuendelea. Na pamoja na kukarabati tutapanua, kwa sababu katika hayo maeneo, kwa mfano kama mtambo ulijengwa muda mrefu, miaka ya 60, miaka ya 70, wakati ule wananchi walikuwa ni wachache. Sasa hivi wananchi wameongezeka, huduma za binadamu vile vile zimeongezeka, kwa hiyo mahitaji ya maji yameongezeka. Kwa hiyo pamoja na kukarabati hiyo mifumo, lakini tutahakikisha tunaipanua ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji inakuwa ya kutosheleza. Kwa hiyo naomba tushirikiane pamoja na halmashauri yako, lakini ikiwa ni pamoja na kufanya utafiti wa kuchimba mabwawa kama vile Itigi, serikali imekamilisha bwawa na ninao taarifa bwawa hilo linavuja, na nimeshaelekeza kwamba wataalamu waende kuhakikisha wanaziba ili tuwe na maji ya kutosha.
Mheshimiwa Yahaya Masare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa matatizo yaliyoko Mpwapwa yanafanana sana na matatizo yaliyopo katika jimbo langu la Itigi, watu wanaenda kilomita nyingi sana kufata maji, hasa katika vijiji vya Rungwa, Kintanula, Karangali, Mitundu, Chabuto na Mabondeni. Je, serikali itasaidiaje kutatua tatizo hili katika jimbo la Manyoni Magharibi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Yahaya mbunge wa Itigi kama ifuatavyo. Serikali imekamilisha programu ya utekelezaji wa maendeleo ya maji iliyodumu kuanzia mwaka 2006 2007 mpaka 2015. Sasa hivi tumeingia katika programu ya pili. Huu ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata huduma ya maji iliyo safi na bora na kusogeza huduma ya maji iwe karibu ili akina mama wasitumie muda mrefu kupata maji.
Kwa hiyo Mheshimiwa Yahaya, nikuhakikishie kwamba tunaendelea, na kama ambavyo umeona katika bajeti ya mwaka huu tumehakikisha kwamba kila halmashauri imetengewa fedha, na tutaendelea kupeleka wataalamu na tutasimamia tuhakikishe kwamba fedha hii inatumika, na sheria ndogo ndogo imepitishwa hapa, imeweka value for money, tuhakikishe kwamba hela iliyopelekwa inafanya kazi nzuri na kuhakikisha wananchi wanapata maji. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tutahakikisha tunatenga fedha kila mwaka kuhakikisha kwamba wananchi wako wa maeneo hayo mpaka ya Rungwa wanapata maji.